Ibadi ya salihin. Ardhi takatifu leo mpaka na msikiti wa Aksa umeshatangaziwa kutaka kuvunjwa. Huyu mtu yeye haoni ni dhiki hizi za Wapalestina, sio dhiki. Sasa tunaomba atuambie madhila yanayokuta mashehe na hizi dhiki zote za Waislamu katika nchi za Kiarabu zimezungumzwa wapi? Alafu hii harbu ambayo Mungu alitangaza vita kwa sababu ya sisi kukumbatia mfumo huu, yeye atuambie na yenyewe na tafsiri yake ni nini? Lakini baada ya hapo shekhe huyu amesema, anatoa tahadhari kuwa Isa ni mtume tu na aula nasi ile mimi ni mtu bora zaidi, ametumia tafsiri hiyo. Lakini naomba anifahamishe, tujifanye labda tuchukulie tu kama mtu umesoma hesabu huwa kuna kitu cha kuimagine kwamba leo hii ndo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika leo duniani, imeletewa Suratul Fatiha ambayo ni sura imeshuka siku za mwanzo kabisa mtume akiwa Maka. Mungu alipomwambia ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale walioneemeshwa. Kabla ya Mtume Muhammad atuambie walioneemeshwa walikuwa ambao Mungu anamfundisha mtume kuomba hii njia atusaidie. Yeye ndio wa kwanza anapokea Suratul Fatiha, anafundishwa hii Suratul Fatiha ambayo ni Ummul Qur'ani, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale. Yeye ndio Muislamu wa kwanza, ina maana hawajawepo Waislamu, hawajafundisha. Waliokuwa wameneemeshwa kwa wakati huo ni akina nani? Jambo la mwisho ambalo nilikuwa naomba nimuulize shekhe,
Mimi ningeomba kidogo,
make tumeongea mambo matatu,
nitakuwa nasahau sasa yale swali la kwanza, la pili.
Sawa, labda ni sawa.
labda ungelikuwa unaandika. Ndio maana mimi haya nimeandika na noti, labda inawezekana hujui na utaratibu wa vikao.